Sura Al-Fatiha imeteremka Maka. Sura hii imeteremka Maka kabla ya hijra kuhamia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Imeitwa Al-Fatiha, yani kifungulio, kwa kuwa ndio sura ya mwanzo katika mpango wa msahafu mtukufu, nayo ni sura ya mwanzo iliyoteremka kwa utimilifu wake. Na sura hii imekusanya yaliyomo kwenye Qur'ani, kama huu ni muhtasari, na baadaye yatakuja mambo kwa tafsiri babu babu. Na makusudio ya Qur'ani ni kubainisha tauhidi, upweke wa Mwenyezi Mungu, na kubainisha ahadi na bishara kwa muumini na mtenda mema, na kubainisha ahadi na onyo kwa kafiri na mtenda maovu, na kubainisha ibada, na kubainisha njia ya kufanikiwa duniani na ahera, na hadithi za waliomtii Mwenyezi Mungu wakafuzu, na hadithi za walioasi wakaangamia. Sura Al-Fatiha imekusanya kwa ufupi na kwa kuashiria makusudio haya, na kwa hivyo ndiyo ikaitwa pia Ummul Kitabu, yani msingi wa kitabu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
الحمد لله رب العالمين.
Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote,
الرحمن الرحيم.
mwingi wa rehema mwenye kurehemu,
مالك يوم الدين.
mwenye kumiliki siku ya malipo.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Wewe tu tunakuabudu na ni wewe tu tunakuomba msaada.
اهدنا الصراط المستقيم.
Tuongoe njia iliyonyooka,
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
njia uliowaneemesha, sio waliokasirikiwa wala waliopotea.